Asante Mheshimiwa Spika kunipatia nafasi na mimi niweze kuchangia katika hotuba hii. Kwa sababu muda ni mchache, naomba niende moja kwa moja kwenye mchango wangu. Mheshimiwa Spika, naomba niende kwenye fungu 05 Tume ya Umwagiliaji, ambapo katika maelezo ya hotuba inaelezea kujenga na kuboresha na kukarabati skimu za umwagiliaji. Na kuja kwenye mkoa wa Katavi. Mheshimiwa Spika, serikali katika hotuba yake imesema itakarabati skimu 16 na zingine kujenga 5. Nafikiri ni Tanzania nzima kama sikosei, manake hawajaielezea vizuri. Lakini ukirudi katika mkoa wa Katavi, skimu ambazo hazifanyi kazi ni skimu 6. Skimu inayofanya kazi ni skimu moja. Na hii skimu nafikiri ni ile ya Ulwila, iko katika kata ya Ulwila, jimbo la Nsimbo, ambayo nafikiri inafanya kazi kwa sababu tu iko chini ya usimamizi wa Kanisa Katoliki. Lakini narudi, ambazo hazijajengewa miundombinu ziko 84, ambazo zimejengwa baadhi ya miundombinu ziko 35. Jumla ya skimu mkoa wa Katavi ni 126 na inafanya kazi moja. Je, tuna kweli tuna nia ya dhati katika kuleta mapinduzi ya kilimo ambao mazao yake ndiyo sasa yanaoenda kutumika katika viwanda ambao tunasema uchumi wa viwanda? Naomba tuwe serious katika hili ndugu zangu. Lakini narudi sasa mimi katika skimu hizo hizo naona zisizofanya kazi, skimu za Mwamapuli na skimu ya Kirida hazimo kabisa. Skimu ya Mwamapuli katika bajeti ya mwaka juzi iliwekwa kwenye mpango mkakati wa serikali wa taifa. Sasa nauliza, na hela ile ilitengwa karibu bilioni 2. Sasa sielewi zilikwenda wapi. Ndugu zangu, huu mradi ninaosema skimu ya Mwamapuli katika kata ya Mwamapuli jimbo la Kavuu, ninauongelea huu mradi kwa heshima kubwa ya Mheshimiwa mstaafu Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda. Alitujengea pale mradi mkubwa wa kuchambulia, kinu kikubwa cha kuchambulia mchele, kwa kutegemea kwamba hii skimu sasa ingelisha kwenye hiki kinu, lakini mpaka leo hii kile kinu kinaoza, hakifanyi kazi yoyote. Wakulima wamejiandaa pale, tuna mbuga kubwa sana pale na skimu hiyo ni kubwa. Nashangaa kwa nini, na kwenye Wizara ya Maji nimeiongelea, nashangaa kwa nini haichukuliwi hatua. Naomba serikali sasa inipatie majibu, kwa nini skimu hii imeachwa, haimo kwenye bajeti kabisa, skimu ya Mwamapuli na skimu ya Kirida. Skimu ya Kirida ni matengenezo tu inahitaji, lakini na yenyewe hamjaiweka kabisa. Kwa hiyo naomba sasa mtakapokuja mje na majibu mnieleze kwa nini skimu hizi mbili hamjaziweka kabisa, na kwa nini mkoa wa Katavi iko skimu moja tu wakati tuna skimu 126. Skimu moja tu ndio inayofanya kazi. Kwa mimi niwaombe sana, narudi kwenye jimbo langu la Kavuu, nataka mnieleze kwa nini mradi wa skimu ya Mwamapuli pamoja na Kirida haumo kwenye bajeti. Je, hauna umuhimu kwa wananchi? Je, ilikuwa haifanyi kazi? Miradi yote ilikuwa inafanya kazi. Sasa naomba kwa nini mniambie kwa nini. Lakini naomba niongelee swala la pembejeo hasa kwenye upande wa mbegu. Mheshimiwa Spika, mimi nataka nijiulize, nimekaa nikijiuliza sana. Kwani ni lazima kila mwaka mwananchi anunue mbegu? Je, katika zile mbegu mnazokuwa mmezileta mwaka huu, je, mkulima amelima? Mimi nakumbuka zamani tulikuwa tukilima, mnachagua mahindi ambayo ni mazuri, mnahifadhi kwa mbegu. Je, hizo mbegu zikihifadhiwa zikatumika kwa mwaka unaofuata hazifai? Naomba niulize swali hili kwa sababu tumekuwa na ucheleweshaji wa mbegu ambazo sasa wakulima wanakuwa hawapati. Nilikwisha sema maeneo mbalimbali yana mvua tofauti. Kwa mfano katika jimbo langu la Kavuu, mimi kuanzia mwezi wa 11 mvua zinaanza kunyesha. Pembejeo yenyewe mnaanza kuleta mwezi wa 3. Sasa je, mtu akihifadhi mbegu alizolima mwaka huu akahifadhi akapanda mwaka kesho, hizo mbegu hazifanyi kazi? Niwaulize wenyewe kupitia kitengo chenu cha utafiti, maanake tunataka kujua, kwa sababu hata hizo mnazoleta kila mwaka bado hazioti na hazifanyi vizuri. Kwa mimi nilikuwa naomba mtufafanulie katika hayo. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.